Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Mwana na ndiye Mungu wa Waislamu. Na msitarajie watakubali hata siku moja. Na ukweli ni kwamba Muhammad hakukomea tu kusilimisha majini, hata shetani mwenyewe. Kitabu kinaitwa Asili ya Majini. Nisomee mwalimu wangu.
Ni bahati mbaya kwamba
Kwanza amekana akasema kwamba walio na vizazi ni majini, sio shetani. Shetani mwenyewe ana uzao, shetani mwenyewe. Soma hapo juu kwanza, twende haraka.
kitabu cha majini kinasema ni bahati mbaya kwamba
Anzia hapo juu.
kinasema hivi, cha kusikitisha ni kwamba
Twende. Kinachosikitisha ni kwamba shetani na uzao wake hii hawakuiona.
shetani na uzao wake
Amevaa miwani ya mbao, kajifanya haoni kabisa. Haya, twende chini pale.
Ni bahati mbaya kwamba
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na watoto wake kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Muislamu.
Twende.
Ni Mtume Muhammad
Ni Mtume Muhammad pekee
ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Sasa unataka ukawe Muislamu uwe dini moja na shetani?
Mimi siwezi.
Jamani, wangapi wanataka kuwa Waislamu wa Kristo? Wanyoshe mikono. Jaribu. Utakuja hapa tu hata usiku tutakuombea dua, tutakugaragaza na hawezi kukubali. Sasa mwalimu wangu, sitaki kwenda huko. Sasa nataka nimfundishe huyu. Nataka aje kabisa babu mwenyewe, huyu hanitoshi. Babu mwenyewe asimame, na awamu hii lazima atasimama. Twende Torati 19:15. Songe mbele sasa tumfundishe.
Torati 19:15.
Torati 19:15 taratibu.
Pumzi ya Mungu inasema ya kwamba shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote, kumshuhudia kwa uovu wowote, wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote.
Twende. Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote, Twende. Twende. Twende.
Jambo na lisithibitishwe
Jambo na lithibitike kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Hiyo ni Torati inasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama mkiwa mnashaka juu ya jambo fulani, tafuteni uthibitisho wa mashahidi wawili au watatu. Sasa basi tukachunguze maandiko, tutafute mashahidi. Maana anasema hata hakuna watu waliomuita Yesu ni mwana wa Mungu, yeye mwenyewe hajajishuhudia kama ni mwana wa Mungu. Sasa naenda kumpa maandiko. Sasa ameomba maandiko, kama ni mkweli atabatizwa. Mwalimu wangu, naomba nisomee kitabu cha Mathayo 17:5.
Neno la Mungu linasema, alipokuwa katika kusema,
Twende. Yesu alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu
Twende. Sauti ikatoka mbinguni ikasema,
ikasema, huyu ni mwanangu, mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
huyu Yesu ni mwanangu, ni mwanangu. Twende. Sasa muulize, hiyo sauti ilipotoka mbinguni, alikuweko Mariamu mbinguni ndiye anatangaza huyu ni mwanangu?
Hakuwepo.
Hiyo hakupita pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende kazi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakiri huyu ni mwanangu, na Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alimzaa kwa neno, wa kalimatuhu, kwa neno, kwa kutamka akazaliwa. Sasa huyu anataka kumlazimisha awe si awe mtoto wa nani? Hao ndio kweli. Mwalimu wangu, twende kitabu cha Luka 1:30 hadi 32.
Naam.
Twende kazi.
Pumzi ya Mungu inasema, malaika akamwambia,
Mpe hiyo. Hao ni malaika wakamwambia, usiogope Mariam, kwamba twende mwalimu.
usiogope Mariamu, kwa maana narudia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Twende. Twende. Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama utachukua mimba na kumzaa mtoto
Tazama utachukua mimba. Tunaona wanaanza kusaidiana maandiko, halafu ananipigia kelele, mwenyekiti wako wanyamazishe hao.
na kumzaa mtoto mwanaume, na kumzaa mtoto mwanaume,
Wanaanza kusaidiana hapo. Twende. Na kumzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu, na huyo Yesu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu
na jina lake ataitwa Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha Daudi baba yake.
Jamani, haya maandiko hawayaoni. Bado dakika 5 ni nyingi sana hizo. Haya maandiko hayaoni. Sasa wanaanza kusaidiana na aya. Mwalimu wangu, wale tenashara, wale maswahaba wa Isa bin Mariam, je, walimjuaje mwalimu wao Yesu?
Naam.
Mathayo 16.
Mathayo 16:13 hadi 16. Twende kasi sana.
Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Twende. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake. Yesu akawauliza wanafunzi, watu wanasema
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
mimi ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Wanafunzi wakasema, wengine wanasema we ni Yohana, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, na ninyi je, mwaninena kuwa mimi ni nani?
Yesu akawauliza, ninyi wanafunzi wangu munasema mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Petro akasema, sahaba wa Yesu akasema, wewe Yesu, wewe Yesu, twende.
wewe Yesu, wewe Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya.
Haleluya.
Maswahaba walioishi na Yesu walimuita mwana wa Mungu. Huyu ambaye kizazi cha Muhammad hakuwahi kumuona Yesu anakataa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ningekuwa Mwarabu ningesema hivyo, ila ni vile tu ni Mwafrika. Mwalimu wangu na nimetoa uthibitisho.
Naam.
Sasa twende. Je, wewe Yesu ulijiita ni mwana wa Mungu? Yohana 9. Mpe hiyo. Hiyo hakuiona.
Yohana 9 Injili
Yohana 9:35 hadi 37. Mpe hiyo.
9 Injili 35, Biblia inasema ya kwamba inasema
Twende mwalimu wangu. Twende. Tafadhali mwalimu wangu.
inasema
Yohana 9:35 hadi 37.
Yohana 9:35
Twende mwalimu wangu tafadhali.
inasema kwamba Yesu akasikia kwamba wamemtoa,
Yesu bado tatu zinatosha. Yesu akasikia kwamba amemtoa nje.
naye alipomuona akasema,
Ni mtu ambaye alimponya.
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Yesu akamfuata yule mtu kamuuliza, unamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Huyo mtu akajibu akasema, yuko wapi huyo nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe
Yesu akamwambia, huu umemuona, anayezungumza na wewe saa hii ndiye mwana wa Mungu.
ndiye.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kaongopea umma, hakuna mahali Yesu kajiita mwana wa Mungu.
Wanambishia Yesu.
Namtaka babu huyu, hanitoshi huyu, hatoshi.
Wanabishia.
Twende Qur'ani 2:116 tukamalizie hapo mwalimu wangu. Twende pia sherehe yake. Unajua jamani, mchungaji ujiandae, tuna ubatizo kesho asubuhi.
Korani 2:106.
Bila shaka mapere hatutadaiwa siku ya hukumu na koro. Twende Qur'ani 2:116. Twende mwalimu wangu tafadhali, haraka haraka. Nataka nisome aya mbili.
Korani
Soma maelezo yake.
2:116 inasema,
Sherehe yake, sherehe yake.
na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Na soma maelezo yake.
Wakristo wanadai kuwa
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu alimuita mwanawe.
wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Twende kama ilivyo katika vitabu vyao. Huyu ni mwanazuoni anasema katika vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu ni mwanawe. Twende. Twende, twende.
Lakini ukisoma vitabu
Twende, twende tu, twende mbele. Kuna kipengele kitafuta. Twende, endelea tu mbele hapo.
vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawaamini.
Twende. Twende, twende. Endelea tu. Nikisema twende unaendelea.
Naendelea, hawaamini kuwa ni mwanawe.
Twende.
Hapana shaka kuwa
Hapana shaka kuwa Qur'ani inasema uwana wa Yesu Kristo ni wa huruma na mapenzi, kama vile mtu amwitavyo mtu mwanawe, mtumishi wake ampendaye.
wana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanawe, mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
Hata sisi hatufundishi Yesu ni mwana wa Mungu kwa kizazi, na Qur'ani inasema Yesu ni mwana wa Mungu si kwa kizazi, ni kwa huruma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu akamchagua Yesu. Fungu la mwisho Yohana 3:36. Twende, nina dakika moja.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Yohana 3:36.
36 inasema ya kwamba 36 Yohana anasema amwaminie mwana yuna uzima,
Twende. Hebu mnyoshe mnaomwamini mwana wa Mungu. Amwaminie mwana wa Mungu, twende,
amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima.
ana uzima wa milele. Asiyemwamini atahukumiwa. Kwa hiyo Waislamu ngojee jehanamu insha Allah.
Haya, asante kwa hoja mwenyekiti. Karibu upande wa Waislamu.
Waislamu takbiri!
Waislam takbir! Waislam takbir! Raha usio raha. Mnaelewa eh? Alafu mlikuwa mnaogopa kuingia kanisani. Huko unaingia tu, alafu unasilimisha unaenda nao. Unaona bwana? Bismillah. Inshallah kwa wakati huu sasa dakika ni 10. Dakika 10 namleta kwenu mwalimu. Lengo ni kuja kuweka sawa. Alafu mwalimu aje atuambie Mungu kasema Yesu mwanae. Na Waislamu wanaamini hilo kwa sababu mtoto kautaka na mimi nafanya hivyo hivyo. Profesa, karibu inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mchungaji mwanzo kabisa alisimama hapa akasema tufumbe macho. Mimi nilimwangalia nikaona huyu ana matatizo. Methali 16:30. Maiki mnatunyang'anya eh? Na ninakuombeni mwe makini sana. Asili ya Warangi wote 30.
Methali 16:30 inasemaje? Afumbaye macho, afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Rudia tena. Basi. Yaani ukiona mtu anafumba macho, sio anamuomba Mungu, anawaza jana mimi kuna kitu nilifanya. Ni Biblia hii hapa. Kwa hiyo mchungaji, ibada ya kufumba macho haiko kwenye Biblia wala Qur'an. Hiyo A. Huyu kijana alivyokuja akasema hivi, Yesu sio mtoto wa Mungu wa kuzaliwa. Mungu ndiyo aliweka mapenzi yake akasema mwanaye. Mungu hana mpango wa kutamka maneno haya. Ngoja niwaulize kina mama. Kuna mama wa Kikristo na mama wa Kiislamu. Nakuulizeni kina mama wa Kiislamu na Kristo. Nyinyi mnapozaa watoto, baba ya watoto mnawajua hamuwajui? Mmewasikia au ni Waislamu na Wakristo? Sasa swali, wapi Mariamu alimwambia Mungu? Wapi Mariamu alimwambia Yesu Mungu baba yako? Hakuna. Alafu cha ajabu zaidi, umeona wachungaji wote na wengine hao mnamteremsha. Mbona Yesu mnamteremsha gredi? Anakuwaje mtoto? Tito 2:13.
Tito 2:13 nasema, tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Safi safi. Biblia inasema Yesu ni Mungu. Nyinyi mnakuja mnawatangazia watu mtoto. Kuna kitu hapa? Yaani mtu anatoka kwenye ubunge wa kupigiwa kura mpaka wa kuteuliwa. Yaani hawa walitakiwa waende jela muda mfupi. Kwa sababu haiwezekani Mungu, jamani, Mungu anaweza kuwa mtoto? Labda hawajasikia vizuri, soma vizuri hiyo aya. Soma vizuri, mtuchanganye, waambieni hawa Yesu ni Mungu. Sasa mkituambia kuna mtoto tena anaitwa Yesu, mtuambie sasa Mungu gani Yesu, Mungu gani mtoto? Rudia.
Tito 2:13 inasema, tukitizamia tumaini lenye baraka
Endelea.
na mafunuo wa utukufu ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Labda wewe watasema hii aya umechomekea. Mimi nampa msomaji wao. Hebu naomba tutulie. Tutulie. Alafu nitawaulizeni nyinyi Wakristo wa humu ndani. Soma Tito 2:13.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Naam. Ndiyo. Nataka niwaulize Wasabato wa humu ndani. Aya hii ya kwenye Biblia imesema kweli, imesema uongo?
Mbona mtaki kujibu? Na rudia, labda hawajasikia. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Wamesikia.
Sio mmesikia.
Tukilitizamia tumaini lenye baraka.
Sio wewe, sio wewe. Watasema Biblia tumekuja nayo. Nataka hii Biblia inayosomwa hapa katika hii nyumba. Hiyo tumekuja nayo sisi. Tunataka tulinganishe nayo. Soma Tito 2:13. Hamna kukataa.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sasa nauliza, hii Biblia inasomwa hapa ndani wa Sabato. Nauliza wa Sabato, andiko hili ni la kweli au la uongo?
Kweli.
Wasabato mnasemaje? Kama Yesu ni Mungu, kwa nini mnamkubalia huyu tena anasema ni mtoto na nyinyi mnakubaliana naye? Tunataka maelezo hapa. Tunataka maelezo. Au labda mtuambie Yesu alikuwa twins, walikuwa mapacha. Mmoja Mungu, mwingine mtoto. Tukubaliane. Kina mama mlishawahi kuzaa mapacha eh? Kuna Kulwa na nani? Sasa mtuambie huyu Mungu ni Doto au na huyu mtoto ni Kulwa, huyu Yesu? Mtuambie. Hiyo B. La tatu 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu ili mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi. Umemsikiliza Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wasabato wote wanayesema maneno haya ni ya kweli, mkono juu. Inua mkono, hamna kuogopa. Tuteremshe, tuteremshe. Si umeona unanielewa bwana? Kwa hiyo watu wote tunatakiwa tujifundishe kwa Yesu. 17:3 Yohana
17:3 Yohana inasema hivi: Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo Uliyemtuma.
inasemaje? Nini? Nani? Uliyefanyaje? Anasema Yesu katumwa. Nataka niwaulizeni wa Sabato, aliyetumwa anakuwa mtoto wa Mungu au anakuwa mtume? Wa Sabato nataka, mbona mmekaa kimya? Mmekausha. Narudia tena, aliyetumwa na Mungu anakuwa mtoto wa Mungu au anakuwa mtume wa Mungu? Wewe tulia, wewe tulia. Nawauliza, unataka jamani, huyu wakati anasema mimi nilikuwa kimya. Sasa hivi mimi nasema anataka kuchomekea. Rudia haya hiyo Wasabato. Mimi ndio mwalimu wa Sabato ulimwengu mzima. Mimi. Soma hiyo.
Na uzima wa milele ndio huu.
Upi?
Wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo Uliyemtuma.
Uliyefanyaje? Na waulizeni wa Sabato, Yesu katumwa na nani? Nyinyi kina dada mbona mnajibu na Mungu? Toeni sauti. Yesu katumwa na nani? Na Mungu. Na kuulizeni kanisa zima humu, Waislamu na Wakristo, aliyetumwa na Mungu anakuwa mtoto wa Mungu au mtume? Exactly. Tumekubaliana wa Sabato na Waislamu, aliyetumwa na Mungu anakuwa mtume.
Allahu Akbar.
Akatoa aya. Akatoa aya akasema hivi, kwa bahati mbaya mtume alimsilimisha shetani. Hakuna matatizo. Hakuna matatizo. 9.
Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Naomba hiyo Biblia hiyo.
Mpe hiyo, mpe hiyo, mpe hiyo, mpe hiyo. Ipige.
12:3-5 inasema.
Sikilizeni.
Ufunuo wa Yohana.
Huyu kasema mtume alimsilimisha shetani. Hakuna tatizo. Soma hiyo.
12
2:11 Ufunuo. Fanya haraka.
2:11 inasema.
Bado moja.
Yeye aliye na sikio.
Sikilizeni. Yeye aliye na sikio
na alisikia neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
Subiri. Wasabato Wenye masikio mkono juu. Inua mkono tuteremshe. Endelea.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ndiyo. Safi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Na malaika wa kanisa liliyekuwa Pergamo andika.
Haya ndio anenayo yeye aliyeko na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Safi. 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 Kwenye nini? Kwa hiyo shetani wa Sabato yuko wapi? Usiwajibie wewe, usiwajibie, usiwajibie. Imekwisha. Salamu aleikum.
Salamu.